We breaking news, Stella Kerubo ametupa mtoto wa Mwarabu kwa choo. So kumbe Stella Kerubo amerudi Kenya after coming back to Kenya na akafika, kumbe alikuwa amebeba mimba ya Mwarabu na ametupa mtoto wapi kwa choo baada ya kujifungua. Hey.
Nilikuwepo, nilikuwa nafua vizuri, mama akapita amefold masakara akaingia kwa toilet. Nikashangaa mama kwa nini amekaa huko sana? Karibu 30 minutes mama atoki kwa choo. Mimi kubeba maji, kuenda niende pale chooni nimwage maji. Nikapata mama bado hatoki kwa choo. Mwisho mama akaniomba maji, akaenda kumwaga kwa choo. Wakati alikuwa anamwaga hiyo maji, akatoka vizuri. Mimi nikapata anasugua damu pale kwa baranda. Basi sasa akili yangu kuniambia kwamba ni mtoto ametupa kwa choo. Sasa venye alitoka baadaye wakati naenda kujisaidia haja ndogo ndio nikasikia mtoto analia kwa choo. Hiyo kitu imeniuma sana. Hiyo si vizuri mama mtoto fulani, hiyo kitu imeniuma kabisa kabisa kabisa.
Eta mokure. Kurango.
That's not good.
Guys, welcome back to BIGY TV, na kama hujasubscribe finya subscription hapo hivyo, like and comment pale maoni yako comment section. So kuna huyu msichana anajiita Stella Kerubo. So Stella Kerubo after 2 years kuspend 2 years pale nini Saudi Arabia Gulf, amerudi na cha kusikitisha ametupa mtoto ambaye amezaa pale kwa choo. So huyu Stella Kerubo inasemekana amekaa hapo Gulf 2 years, na hiyo all 2 years, kitu ambayo imesababisha yeye kufanya hii mambo yote imesikitisha sana, kwa sababu kumbe huyu Stella Kerubo amekaa pale hiyo miaka yote, kuna kijana ambaye alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamdanganya. Kuna kijana walikuwa anasijua anamdanganya ama tutasema walikuwa wanadanganyana, anajiita the sankid.
Rudiana na Stella Kerubo Korwe Kerenyo, siwezi rudiana na yeye. Kaa ashanitenda, ashanitenda. Amenifanyia kitu ambacho amenifanyia, kitu ambacho amenifanyia mimi ni cha aibu sana, na nilikuwa na hamu mimi kwamba nitakaa na yeye, tutaishi na yeye, mpaka nilikuwa nimemkubali vile alikuwa ananieleza vile ako story mingi mingi, nikasema ni sawa. So tukaelewana. Actually tumekaa na yeye, nimemvumilia 2 years tangu nimjue, nimekaa naye almost 2 years, one year and some 5 months, so naweza sema ni kama 2 years. Mi nilimpenda na roho yangu, nikamuongelesha, nikamwambia kile kitu, akaniambia nikitoka Gulf takuja tuanze life nini nini. It's really hurting kuwestia mtu 2 years zake, kuiwestia mtu 2 years. Mimi niko loyal, nasema mi nataka kutulia na huyu mtu, lakini unapata huyu mtu ananichezea akili. It's really hurting guys. Kuona mwanaume anatoa machozi si kitu rahisi hivyo. So Stella, mimi wacha tu Mungu atanibariki, na I'm sure wenye wanasema ati yes kidole sambusa, hiyo si njia nzuri ambayo mnafanyia watu. Madem mko Gulf, tafadhali, hiyo sio njia nzuri ambayo mnafanyia watu. Kama hutaki mtu wewe mwambie ukweli, ama kama unataka kumwestia tu mama wa kucheza cheza naye, mwambie tu ukweli, kwa sababu kuna watu wengine wako serious. Kuna watu wengine unapata wako serious, kuna watu wengine unapata wako serious, lakini mna waste time. Imagine nikabeba maua, chocolate, nikaenda mpaka airport, nikaoda Uber, nilikuwa na pesa kidogo, nikaoda Uber, nikaenda pale. Akaniambia wewe kuja hata kama huna pesa tutarudi na niko na do tutalipa tuende kwa nyumba. It's okay, si eti nalia, msiseme eti nalia, sili, ni hasira tu najaribu kutoa, at least hii kitu initoke. Niko tu sawa. So you
So huyu kijana hii miaka yote amekuwa akingojea nani? Huyu Stella Kerubo akuje waanze waoane, waanze maisha yao. So huyu Stella Kerubo wakati amekuja ameanza kutravel kutoka pale Saudia, alipigia huyu kijana simu vizuri, akaambia huyu kijana, mimi nina travel leo na nakuja na nataka unikujie kwa uwanja ya ndege unichukue twende tuanze maisha papo hapo, unaona. So wakati huyu kijana ameenda pale uwanja wa ndege Kenyatta Airport, amemngoja pale JKIA mchana mzima mpaka imefika usiku saa 6, masaa yenye nini enye huyu msichana anaitwa Stella alisema atafika pale hivyo. So imefika saa 6, ikafika saa 7, huyu jamaa hakukuwa anaona Stella, Stella hakukuwa amefika. Kidogo kidogo Stella akafanya nini? Akazima simu yake, alimtext Na akazima simu yake akamwambia, wewe ningojee tu hapo mpaka nitakwambia. So huyu kijana amemngoja, amemngoja, amemngoja mpaka imefika karibu asubuhi, ndo akaona hapana, mimi siwezi endelea kungoja huyu mtu na ijulikani kama anakuja ama hakuji. Na ndo maana akaweka video fulani pale kwa TikTok yake akilia akisema, umenitesa, umenitenda, kwa sababu huyu kijana kumbe hata hakukuwa na pesa, hata pesa alipanda Uber kwenda pale kwa airport alikuwa amekopa mtu, unaona. So wakati amefika pale airport, amengoja huyu msichana, amengoja huyu msichana kidogo, huyu msichana akazima simu yake. Venye alizima simu ikakuwa sasa communication hakuna. Kijana akabaki pale kumngoja, hakukuwa hata na fare kurudi, ikabidi aombeombe pale ndo apate fare kurudi wapi? Kurudi kwao pale Kisii, unaona. So cha kusikitisha, venye kumepambazuka, ripoti imekuja kwamba Stella amepatikana kwa ploti fulani pale, ametoa mimba na ametupa kwa choo. Ametoa mimba, yani mtoto mwenye ako uhai, mtoto mwenye alikuwa amejaza miezi 9 kuzaliwa tu, sijui ni kuzaa alizaa ama ni kusikia alisikia kwenda choo akajipata mtoto ameanguka. Lakini kulingana na maneiba wa pale hivyo, majirani wake, anaelezea vizuri sana kwamba huyu Stella alimpita pale hivyo yeye akiwa anafanya shughuli yake ya kuvuavua. Wakati anaoshaosha hivi akaona amempita, akaingia kwa choo kama amebeba kakitu, kama ni kama amebeba kitu na akarudi. Venye alirudi huyu jirani kuenda kwa choo akapata nini? Akapata kumbe huyu Stella tena anarudi kwa choo mbio mbio, akamwambia nisaidie maji yako ni flash. Wakati alimpatia hiyo maji yake ndo akaenda akamwaga na akarudi kwa nyumba. Wakati huyu jirani alifuata kuenda kwa choo pale hivyo, ndo akasikia sauti ya mtoto akilia wapi? Akilia kwa choo ndani. Akapiga nduru, akaita majirani, wakakuja wakatoa. So kumbe huyu msichana kuanza kuulizwa ni nini umefanya, ni kwa nini umefanya, yeye anaelezea ati kwamba yeye alikuwa tu anasikia kwenda kujisaidia, lakini kwa bahati mbaya mtoto akachomoka, akafanya nini? Akaanguka kwa choo. Yeye hakuwa amejua kwamba masiku yake imefika. Masiku yake imefika. Lakini ukiona hapa vizuri sana mambo ambayo imetendeka hapo si mambo ati alikuwa ajui. Huyu msichana kumbe alipata ujauzito akiwa wapi? Akiwa kule Saudi Arabia. Na wakati alipata ujauzito akiwa pale Saudi Arabia, bosi yake huyu msichana alifukuzwanga kwa bosi wake. Hiyo ndio information yenye sasa imeanza kutufikia kwa meza yetu kwamba huyu msichana alifukuzwanga na nani? Na bosi wake yule Mwarabu. Wakati walitaka kumuua akatoroka, akafanya nini? Akaenda kukaa, akakuwa kama kadama. Inaitwa kadama, anaitwa Kemboi, akakuwa Kemboi. So amekaa pale, amekaa pale, amekaa pale, venye mimba imekuja ikakuwa kubwa zaidi, wakaona hapana, wewe tu utaendelea kukuhost hapa hivi, itabidi tu kushughulikie urudi nyumbani. Unaona? So wakati huyu msichana amerudi pale nyumbani, akarudi Kenya, kumbe alikuwa amebeba mimba ya huyo Mwarabu. Amefika, hiyo mimba ni kama sasa alitaka kucheza nani? Kucheza huyu kijana. Hakutaka huyu kijana ajue, na ndio maana unasikia kuna mambo fulani alikuwa anaishi akiambia huyu kijana, kama utanikubali nikiwa hivi, mara utanikubali nikiwa hivi. Yani alikuwa anampea ma question, maswali maswali yenye ilikuwa inafanya yani huyu kijana ni kama hayuko ready kukaa na yeye, lakini anajaribu kumexplainia the situation venye iko. Lakini huyu kijana alikuwa deep amefall in love na huyu msichana, na pia ameona zile pesa yenye huyu msichana ameunda miaka 2 akiwa Saudi Arabia, akaona hapana, hii pesa haiwezi nitoka hivyo. So wakati huyu msichana amefika, ndo akapanga plani, ni kama akaona huyu kijana akijua yenyewe mimi ni mjamzito na nimetoka Uarabuni na ujauzito, huyu kijana atanikataa. Sasa yeye aliplan afanye mambo yake kisiri, atoe hiyo mimba ama kama ni kuzaa azae na itupe, alafu apatane na huyu kijana baadaye. Sababu alipozima simu haku explain kwa huyu kijana kumwambia ni nini inaendelea. Hakumwambia ni hii na hii ndio imetendeka, hivi ndio imefanyika. Yeye alimwambia tu, wewe ningojee hapo, nitakupigia simu nikuambie mahali tutakutana. Unaona? So huyu kijana alikaa pale kumngoja, akakaa kumngoja mpaka akachoka. Kidogo kidogo news inafika kwamba Stella Kerubo amefanya nini? Ametoa mimba, amepatikana ametupa mtoto mdogo kwa choo ambaye ni katoto ka Mwarabu.
Hii ni mambo gani jameni? Mambo gani inatendeka? Na unaona ametravel all the way, ametoka pale airport akaenda mpaka nyumbani huko Kisii, lakini hakufika kwao kwa boma, akaenda akachukua kaploti pale akaanza kujikalisha pale. Hata hajaleta vitu, hajamaliza kukaa pale hivyo hata siku moja, ashafanya vituko pale kwa ploti. News iko all over, inasemekana kila mahali. Kila mahali. Yaani raundi hii mambo imeanza kutokea Kisii ya ajabu, na ni jana tu ndio umeona kwamba pale kuna maiti pia imefukuliwa pale Kisii, maiti imezikwa kwa miezi 8. Kwa miezi 8. Ule msichana ambaye alikuwa anaitwa Sarah Kwamboka. Sarah Kwamboka ambaye alipotea kwao 2024, na after 4 months ndio information ilifikianga familia kwamba huyu msichana amepata ajali, na wakaenda wakaconfirm, wakaona ni yeye, sura na meno mama yake anasema ilikuwa inafanana mtoto yake, na wakachukua mwili wakazika. Wakachukua mwili wakazika. After 8 months kupita sasa, ambaye ni miaka kama 2 hivi, ndio huyu msichana akapiganga simu nyumbani, na mama akastuka sana, akapigwa na shock kushangaa mtu ambaye alizika ghost yake imepata simu na inapiga simu. Kidogo kidogo wakafikiria ni mchezo ama ni ndoto wanaota, wakamwambia basi kuja kama ni wewe, wakamuona amekuja na amefika nyumbani.
Wanakijiji kutoka Gotnyango eneo la Nyaribari Masaba wamepigwa na butwaa baada ya msichana mwenye umri wa miaka 20 waliyeandaa hafla yake ya mazishi miezi 8 iliyopita kurejea nyumbani. Mnamo Novemba tarehe 5 mwaka 2024, Sarah Kwamboka alitoweka ghafla asijulikane aliko, huku familia yake ikimsaka maeneo mengi. Baada ya miezi 4, ripoti ya mwili wake kupatikana katika makafani ya hospitali ya Gucha mjini Keroka ilifikia familia. Mamake pamoja na familia walifika na kutambua mwili kuwa wa Sarah.
Sasa wakati nilienda kuangalia hivi, sasa nikiona nikafahamisha wangu kwa meno hata ni uso.
Picha hii ndiyo ilitumika katika jeneza la marehemu, ikionyesha tarehe ya kuzaliwa na ya kuaga dunia. Chifu wa eneo hilo vilevile akitoa cheti cha kifo cha kusema marehemu ni mtu alijulikana hata kwa asasi za usalama. Miezi 8 baadaye, simu aliyopiga naye daiwa kuzikwa ikizua kiwewe.
Sasa ile nasima lady akaniambia sasa nataka muongee na mtoto wako. Kamwambia mtoto gani? Akaniambia Sarah napiga simu. Sarah, nikastuka ngatoa ile sufuria kwa jiko nikaweka chini.
Na sasa hatuna pesa, venye tuko hivi tuko maskini. Chenye tulikuwa nacho tuliuza tukamaliza, ndio huu mwili ukazikwa.
Tuliamua kumtafuta Sarah ambaye kwa sasa amezuiliwa kuingia katika boma lao.
Lakini kulingana na mila na desturi kumbe ya Kisii pale hivyo, kitu kama hii ikifanyika, kwa sababu walikuwa washazika mtu ambaye si wao, mpaka waliuzanga ng'ombe, wakauza shamba kushughulikia nini? Kushughulikia ile mwili itoke upande ya Nairobi ifike wapi? Ifike kule mashambani. So kulingana na mila na desturi, kumbe haikufaa huyu msichana kuingia kwa boma. Hiyo ni kisa imetendeka kama mwezi mzima hivi imepita ama miezi 2. So huyu msichana ameishi kukaa kwa jirani hiyo muda yote, familia ikishughulika kupata nini? Kupata the court order ya kuchimbua na kufukua hiyo maiti ambayo walikuwa wameizika miezi 8 imepita. So wakati wamefukua hiyo maiti sasa, jana wamefukua hiyo maiti ili watoe hiyo maiti wairudishe kwa mochari na wafanye tambiko, ndio huyu msichana aruhusiwe kufanya nini? Huyu msichana Sarah aruhusiwe kukaa kwa hiyo boma, kwa sababu yeye alikuwa tayari ashazikwa. Yaani ni maajabu, watu wameshangaa kuona kitu yenye haijawahi onekana pale upande sehemu hiyo. Guys, so hii mambo ya nani ya Sankid na huyu Stella ndio imestua watu wengi.
Yaani Stella Kerubo ameishi kucheza huyu kijana, ameishi kudanganya huyu kijana, ameishi kupea huyu kijana hopes, akijua huyu msichana anakuja tu hivi na tuanze maisha, tuanze kusettle. Tuanze kusettle. Kumbe huyu msichana ana mambo yake fiche enye huyu kijana hakuwa anajua. So amefika, amefanya maajabu, anajaribu kujitetea, oh, nini nini. Na ndo hata watu wanasema hata angekuwa anajua kitu kama hii inatendeka, angetupa huyo mtoto, angeenda hata kwa hospitali, aelezee daktari, mimi yenyewe nazaa huyu mtoto lakini sitaki kumlea, sina uwezo wa kumlea. Au madaktari wangejua kitu yenye wangefanya, ama hata badala ya hivyo angezaa huyo mtoto amweke hapo kando ya choo kama venye mama ya Shalkido alifanyanga wakati hiyo, amweke pale, kuna msamaria mwema angemuokota maybe amlee, badala kutaka kumuua, kutaka kumtupa. Sababu kulingana na statement ya majirani, si kwamba ni bahati mbaya ati huyu mama sijui alisikia nini. Huyu msichana akitoka kwa nyumba alikuwa amebeba kitu. Unaona? So inamaanisha alijifungua na ndo ni kutupa, alienda kutupa. Lakini saa hizi tunapoongea haka katoto kako safe, kameokolewa pale hivyo na majirani walikuja mbio mbio wakabomoa hiyo choo, mtoto akatolewa ndani, na hivi sasa tunavyozungumza huyo mtoto ako anapokea matibabu, anaendelea kupokea matibabu na ako safe. Na ule mama, ule msichana ambaye ni Stella Kerubo amekamatwa, amewekwa wapi? Amewekwa pale kwa polisi ili uchunguzi iendelee kufanywa, wajue kwa nini ufanye kitendo kama hicho cha uuaji. Anyway guys, thank you so much for watching manze, appreciating and thank you for your support. Kama umesubscribe, asanteni sana, na the returning subscriber, welcome back again. Manze nawapenda sana, may God bless you and keep you safe. Until the next time, see you. Bye bye.